حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في.
وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, yawezekana ikawa tuko ndani ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masiku yamekwenda haraka upesi. Tulikuwa moja ghafla na leo tuko 10 la mwisho, na tayari bado siku chache kuimaliza na kuumaliza mwezi wa Ramadhani. Yule aliyejisingizia kwamba alikuwa hawezi, aliyaona ni masiku mengi sana, akasema ana alsa, akasema hawezi kukaa na ndaa muda mrefu. Daktari alimwambia dawa zake lazima akila awe atakula na vyakula ndio dawa zifanye kazi. Akajitengezea nyudhuru kwa kuangalia labda ni siku nyingi, lakini ghafla ametahamaki, aona siku zimekwisha na bahati ya kupata kufanya ibada ndani ya Ramadhani hakupata. Sisi ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha ndani ya mwezi huu kuyatekeleza yale ambayo kwamba twayatekeleza pamoja na mapungufu tulionao ya kibinadamu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa masiku yaliyobakia tupe nguvu tuzidi kufanya ibada katika masiku haya yaliyobakia, sababu ndio siku za kheri zaidi ambazo kwamba ziko mbele zetu. Mtume alitoka kwa masahaba, alikuwa awaambie kuhusu Lailatul Qadr. Katoka masahaba wasema, fatalaha rajulani, kuna Na watu wawili wakazozana. Sasa katika kusimamisha na kukatisha ule mzozo uliokuweko, Mtume akawaambia, Jibril alikuwa amenijilia mimi na kuja kuwaambia nyinyi kuhusu usiku wa cheo, lakini walipokosana hawa na mzozo ukaingia kati yao, kile nilichoambiwa Mwenyezi Mungu akakiondosha. Na Mtume alayhi salatu wassalam, Qur'ani yatuambia sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha Muhammad na hutosahau, illa ma sha Allah, isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu yuyataka. Kuna mambo Mwenyezi Mungu alikuwa yuyataka Mtume amemfundisha, kisha akayaondosha katika ufahamu wake na ubongo wake. Lakini kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kibakie na liwe ni funzo kwetu sisi, kikabakia na Mtume ikawa amekihifadhi, kwa sababu aya zilikuwa zikisomewa kwake na Jibrili tayari zimeingia katika bongo lake, na yuwaambia masahaba namna alivyoteremshiwa, haongezi wala hapunguzi. Ndio Qur'ani ikatuambia, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau wangelizua tu Muhammad maneno madogo machache kutuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la akhadhna minhu bil yamin, tungelimpatiliza na kumwadhibu. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata mshipa wake wa pumzi. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, hakuna mwenye kumtetea na kuzuia kile ambacho kwamba tutaka tumfanyie endapo labda angezua neno na akatunasibishia sisi. Kwa hiyo Qur'ani ikaja ikawa iko salama kama namna Mwenyezi Mungu alivyomteremshia, ndio namna alivyotupokelea na kutupa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndugu zangu, Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Watu hudanganyana wakaambiana ya kwamba usiku wa cheo ni nyota huwa imetokeza sijui ya ng'ara. La, usiku wa cheo ni usiku mtukufu na waanza tangu baada salati al-maghrib na unakwenda usiku wa cheo kuisha kwake ni baada salati al-fajr. Ni usiku una anwar, ni usiku una malaika wengi sana hushuka. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika waruhu fiha, malaika wote hushuka na Jibrili akiwa miongoni mwao, biidhni rabbihim, hushuka kwa idhni ya Mola wao. Min kulli amrin salam, huo usiku huwa una amani ajabu mzuri, huwa hakuna fujo. Salamun hiya, usiku huo ni amani, hata matla'i alfajr, mpaka ichomoze swala alfajiri na wakati wa alfajiri. Usiku huo ukiafikiwa kuupata katika ibada, basi Qur'ani yatuambia ya kwamba huo usiku ni bora kuliko ibada za miaka 83. Yani lau kuna mtu yofanya ibada bila ya kupumua wala kupumzika kwa miaka 83 mfululizo, akawa yuwafanya kila sampuli za ibada katika miaka hiyo 83, wewe ukaupata usiku wa cheo na ukafanya ibada, basi ibada hizo ni bora kuliko yule aliyefanya ibada kwa miaka 83. Khairun min alfi shahr, ni bora usiku huo kuliko miezi 1000, miaka 83 na miezi ya kuhesabu. Ndugu zangu wapendwa, tujitoleeni na tujizatiti, sababu masiku haya hayarudi. Haya masiku hayarudi, yakienda ndio yashakwenda. Vijana mwache kulala, mkuje msikitini. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kupata nyusiku kama hizi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atutie himma na bidii katika kufanya ibada katika masiku kama haya. Nimetangulia kusoma aya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yasema ya kwamba walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao kwamba hutoa kile wanachokitoa, Wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zikiwa zina babaiko. Annahum ila rabbihim raji'un, kwamba wataregeshwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii tuambiwa kwamba rawat Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Aisha, amepokea al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake kwa hadithi ya nana Aisha radhiyallahu anha, asema sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, limuuliza Mtume rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, an hadhihi al-aya, kuhusu aya hii. Aya gani? Walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao kwamba wanapeana kile walichopewa, wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zina babaiko. Na Aisha akamuuliza Mtume, ahumu alladhina yashrabuna al-khamr, je, watu sampuli hiyo wanaotoa kile walichopewa na huku nyoyo zao zina babaiko ni watu ambao kwamba wanakuna tembo? Wayasriquna, na ni watu ambao kwamba labda wanalewa? Mtume akamwambia, la ya binta Siddiq, la, si hivyo, si wanywaji tembo wala sio waizi hao ambao kwamba wanapeana walichopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na nyoyo zao zina mabaiko, si hao wanaoiba wala wanaokuna tembo na kulewa. Walakinnahum, Mtume amweleza na Aisha mwambia, lakini watu sampuli hiyo, alladhina yasumuna wa yusallun, ni wale ambao kwamba wanafunga, wanasali, wayatasaddaquna, na wanatoa sadaka katika mali zao, wa hum yakhafuna alla yuqbala minhum, lakini wanababaika, wanaogopa kwamba hawatokubaliwa kile ambacho kwamba wanakifanya. Ulaika alladhina yusari'una fil khairat, hao ndiyo ambao kwamba wanakimbilia zile khairi. Ndugu zangu, kuswali ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika dini yetu. Kufunga ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutoa sadaka ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kutenda wema wa aina yoyote ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mafanikio katika hali hizo zote ni kufikia mahali mwanadamu anachokifanya Mwenyezi Mungu amkubalie. Sababu wafanyaji ni wengi, lakini wanaokubaliwa ni wachache. Watoto wa Nabiullahi Adam, Qabil na Habil, walipokuwa shindania mke, wakaambiwa wapeleke sadaka zao katika milima. Watlu alaihim naba ibnai Adam, wape historia Muhammad kuhusu watoto wawili wa Saidina Adam. Idh qarraba qurbanan, walipokwenda kukurubisha na kupeleka zile sadaka zao. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hakusema kule kupeleka ndo kulikuwa kila kitu. Kilichokuwa kila kitu katika hali zao, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, mmoja alikubaliwa alichokipeana na mwingine hakukubaliwa. Sasa mtu afanye atakachokifanya, lakini bidii ya kuongeza katika kutanda kwake, atie bidii katika kuomba kukubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize ndugu yangu Muislamu katika khutba ya leo, je, ulichokifanya kimekubaliwa? Shani sio kufanya, shani ni kukubaliwa kile ulichokifanya na Mwenyezi Mungu akukubalie. Ndiyo utaona mpaka katika dua zilizokuwa ndani ya Qur'ani, miongoni mwazo nini? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, E Mwenyezi Mungu tukubalie. Kule kukubaliwa ndio kila kitu, ndugu yangu Muislamu. Waweza ukafanya, waweza ukatenda, ukafanya mengi mazuri, lakini kufikia kwenye kukubaliwa sasa, hapo ndipo penye pahali ambapo tutofautiana sisi katika kutenda kwetu matendo mema. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum walikuwa wakichelea, wakiwa na wasiwasi matendo yao kuporomoka.
Mtu yuwafanya, yuwasali, yuwafanya kila mema, lakini wasiwasi wake ni matendo yake kuporomoka, yasimfae, yasimnufaishe. Na ndiyo utaona masahaba pamoja na imani zao. Abdullah ibn Abi Malik asema, adraktu 30 min ashabi nabi, niliwapata watu 30 katika masahaba za Mtumi, kulluhum yakhsha nifaqa, wote hao walikuwa wanaogopa unafiki. Mtume alayhi salatu wassalam alipompa ile siri na listi ya wanafiki, yule Hudhaifa ambaye alikuwa ndo mweka siri za Mtume, akampa ile listi. Saidna Umar alikuwa akimfuata akimuuliza, mimi ni miongoni mwao? Mimi umeniona kwenye list? Saidna Umar pamoja na utukufu wake alikuwa yujifikiria kwamba ana unafiki, hakujiona kwamba ni mwema. Sasa sisi ndugu zangu, tumefanya lipi mpaka leo tujione ya kwamba sisi ni watukufu hata kuliko malaika? Saidna Umar alikuwa akienda kwa Hudhaifa, bali ilifikia mahali ikawa watu wanaangalia haya mazishi, mtume atakwenda. Mtume asipokwenda tu masahaba nao wakaona, jamani, mnafiki huyo amekufa. Maana katika wanafiki mtume alikuwa haendi kwenye mazishi yao. Sasa masahaba nao pia huangalia, mtume amekwenda kwenye mazishi haya, akiwa amekwenda wajua basi huyu si mnafiki. Masahaba nao wanakwenda kuzika. Wakiona mtume hakushiriki kwenye mazishi, jua ehe, huyu ni mmoja kati ya wanafiki. Na Saidna Umar alimlazimisha, alikwenda kwa Hudhaifa, alikwenda kwa Hudhaifa mpaka mwisho. Ilibidi Hudhaifa amwambie, angalia, wewe peke yako ndo nakwambia, lakini hii ni siri ya mtume. Hii listi mtume amenipa na ni siri, lakini nakwambia wewe haumo bwana, na simwambii mwingine. Saidina Abubakar alikuwa akikaa kikao cha mtume, imani yapanda. Kisha akiondoka kwenye kikao cha mtume, imani yashuka. Akajiona katika hii hali mara kadha wa kadha. Mwisho alimwambia mtume, ya Rasulullah, nachelea nimekuwa mnafiki. Kwa nini? Tukikaa pamoja na wewe imani zetu zinapanda, zinakuwa njema, imani zinakuwa mzuri, lakini tukishaondoka kwenye hadhara yako tu hivi, basi imani zimeshuka. Mtume akamwambia, huo si unafiki, kawaida. Na Allah huwa muqallibul qulub, yeye ndiye mwenye kuzibadilisha badilisha nyoyo. Leo za panda, kesho za shuka, leo za zidi, kesho za pungua. Mtume akawaambia, na lau ile imani ambayo kwamba mtakuwa nayo mko katika kikao changu ndiyo imani mtakayoishi nayo katika maisha yenu, malaika wangeshuka na kuwapa mikono. Lakini ndiyo kawaida binadamu. Leo imani itapanda, aje mapema msikitini hata kabla msikiti haujafunguliwa, na kesho imani itashuka, aseme ah, Ijumaa moja tukukosa haina neno. Ndiyo mwanadamu, ndiyo imani zilivyo. Leo atakuja alale msikitini, imani imepanda, afanye ibada, na kesho atajipa udhuru mwenyewe aseme ah, hata leo nilale nyumbani, angalau lile daku la moto moto kule wali limepoa. Ajitengezee udhuru mwenyewe. Sasa masahaba pamoja na imani zao, pamoja na takwa walizokuwa nazo, lakini walikuwa wakiogopea unafiki. Hakuna aliyekaa akasema kwamba mimi niko katika imani ya Jibrili, nipo katika imani ya Mikail. Abu Darda asema, ni mmoja katika masahaba asema, la an astayqina anna Allah taqabbala minni, nipate uhakika tu kuwa Mwenyezi Mungu amenikubalia ninachokifanya, salatan wahida. Tena si kwamba yaqini nimefanya matendo mengi, nipate tu yaqini na uhakika ya kwamba Mwenyezi Mungu anikubalia swala moja tu, ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, hiyo yapendekeza zaidi kwangu kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Nipate tu uhakika kwamba Mwenyezi Mungu swala yangu moja alfajiri Mola ameikubali. Huo uhakika huo utaupata wapi? Hakuna. Lakini tekeleza ibada, kuwa na imani, hakikisha unalolifanya lipo katika misingi ya sawa, na hakikisha wakati wafanya upo na nia safi wakati wa kumtendea Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Qala Aliyun, Sayyiduna Ali karrama Allahu wajha, Sayyidina Ali asema katika maneno ya kwamba kunu, kuweni nyinyi Waislamu, liqabuli al-amal, kwa kukubaliwa matendo, ashadda ihtimaman minkum bil amal, minkum bil amal. Angalia nasema nini? Yani hakikisheni katika kutafuta kukubaliwa muwe na bidii zaidi kuliko katika bidii ya kutenda yale matendo. Tieni bidii katika kutaka kukubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kile mkifanyacho, hata kabla ya kutia bidii ya kufanya unachokifanya. Usitie bidii tu katika sala, pamoja na kwamba yatakikanwa, lakini pia tia bidii, ya Rabbi, hii swala yangu nikubalie. Mwenyezi Mungu asema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu huwakubalia wale wacha Mungu. Ibn Atiya asema katika hili, almuradu bittaqwa, mapendeleo ya taqwa hapa katika hii aya, ittiqa'u shirk, ni mtu kujiepusha na ushirikina. Biijma'i ahli sunna, faman ittaqahu wa huwa muwahhidun, mwenye kujiepusha na shirki na akawa ana tauhid katika moyo wake, fa a'maluhu allati tasduqu fiha niyyatuhu maqbula, matendo yake ambayo kwamba yatakuwa na ukweli na usafi wa nia yatakuwa ni yenye kukubaliwa. Wa amma almuttaqi lishirki walmaasi falahu ad-darajatu al-ulya min alqabul, mwenye kujiepusha na shirki, mwenye kujiepusha na maasia ana daraja ya juu kwenye kukubaliwa anachokifanya. Wal khatmu birrahma, na kumalizikiwa umri wake na sikitiko la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni mpaka huo utajiepusha na ujipambe na ucha Mungu katika maisha yako. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, alladhi khalaqa al-mauta wal hayat, Mwenyezi Mungu ndiye aliumba uhai na aliumba na kifo. Liyabluwakum, lengo la uhai na kifo ni kuwaonja nyinyi, kuwapeni mtihani nyinyi kwamba utaishi kisha utaondoka, utaishi kisha utaondoka hapa ulimwenguni, si kwamba utaishi maisha marefu ama maisha ya milele. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatujajalia mwenye kuishi kabla yako mtu kuishi maisha mazima. Na katika hii aya ndio ulama wakastadili ya kwamba mpaka Khidri amekufa, sababu Qur'ani imetuambia wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatujajalia mtu yoyote kabla yako Muhammad kuishi milele. Afa imitta fahumul khalidun, hivi ufe wewe wao ndio watakaoishi maisha milele? Sasa alladhi khalaqa al-mauta wal hayat, ameumba kifo na uhai Mola Subhanahu wa Ta'ala, liyabluwakum, awaonje nyinyi na kuwapeni mtihani, ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atakuwa na matendo mema zaidi. Wa huwa al-azizul ghafur, na yeye ndiyo mshindi na ni mwingi wa msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Fudail ibn Iyad, Fudail ibn Iyad asema ahsanu amala, mzuri zaidi kwa matendo, manake akhlasuhu wa aswabuhu, yale yalokuwa na utakatifu zaidi na yale yenye kupata. Wal khalis ma kana lillah, na matendo matakatifu ni yale ambayo kwamba yalikuwa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wassawabu, na yale ya usawa, ma kana ala sunna, ni yale ambayo kwamba yako katika mwenendo wa mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, kama tunavyosema, tarejelea tena, tusalini ni amri ya Mwenyezi Mungu, tufungeni ni amri ya Mwenyezi Mungu, tutoeni sadaka zetu ni amri ya Mwenyezi Mungu, tutendeni wema katika maisha yetu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika yote tumuombeni Mola Subhanahu wa Ta'ala tunachokifanya atukubalie katika maisha yetu, sababu kuna wengi wanafanya lakini ni wachache ambao kwamba wanakubaliwa. Qul innama ana basharun mithlukum, sema Muhammad kwamba mimi ni mtu tu kama nyinyi. Yuha ilayya, naletewa wahi mimi, annama ilahukum ilahun wahid, kwamba Mola wenu ni Mola mmoja tu. Faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote mwenye kutarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, na atende matendo mema, wala yushriku biibadati rabbih ahada, na asimshirikishe Mwenyezi Mungu katika kumwabudu yeye na yoyote.
Ndugu zangu, katika kukubaliwa matendo, usikae ukafikiria kwamba ili nikubaliwe ni lazima matendo yangu yawe makubwa, iwe nitajenga msikiti. Tendo langu ili likubaliwe lazima liwe kubwa, nitimbe kisima. Matendo yangu yakubaliwe ni lazima yawe makubwa, labda nikajenge mahospitali, labda ni la la la. Aweza yule aliyefanya makubwa asikubaliwe lake, wewe unakwenda kufanya kidogo ukakubaliwa chako. Ibn Taymiyyah asema katika maneno yake ya kwamba wa inda ahli sunnati wal jamaa yutaqabbalu al-amalu mimman ittaqa Allah fihi, lakini akaendelea kusema ya kwamba wala yanbaghi lilmu'mini an yahtaqira al-amala wa in kana qalila, haifai mu'min kudharau matendo yake hata yakiwa ni madogo. Sidharau tendo lako, kile kile kidogo unachokifanya huwezi ukaamini, yawezekana kikawa na daraja kubwa kuliko hata kile kikubwa anachokifanya mwingine. Rubba dirhamin sabaqa alfa dirham, huenda shilingi ikashinda hata shilingi 1000. Abu Hazim al-A'raj aliwahi kuulizwa, ma huwa afdalu sadaqa, sadaqa bora zaidi katika hii dunia ni gani? Akasema juhudul muqil indama yadauha ala yadi almiskin, yule maskini ambaye kwamba hana naye pia akatoa chake kumsaidia asiyejiweza, hiyo sadaka hiyo ni bora hata kuliko yale mamilioni anayoyatoa mwenye nayo, kumbe ana mabilioni ambayo kwamba ameyawezeka na kuyahifadhi. Jua kuna mtu leo akikunyoshia shilingi 3,000 utashukuru, wewe kwako 3,000 ni kubwa sana, labda pengine ndio bajeti ya mwezi mzima ya chakula chako. Utakwenda kununua mitele, utakwenda kununua nyunga, utakwenda kununua sukari, utakwenda kununua mafuta, kwa kiasi kiasi, kwa ile pesa Mungu atakayokuwa amemjalia kukupa. Kikupa paka 10,000 utashukuru, usema alhamdulillah, Mola akuweke bwana. Kweli Mola amweke, lakini inawezekana 10,000 kwake ni sawa sawa na yeye kutoa shilingi 10. Kutoa shilingi 10 ukampa mtoto tu, nenda kanunue pipi. Yeye kwake kutoa 10,000 ni kitu kidogo sana. Wewe utashukuru, lakini kwake kwa Mwenyezi Mungu hakutoa kitu, kutoa kitu kidogo sana. Masahaba walikuwa wakiambiwa kuhusu kutoa na wakiambiwa kuhusu pepo iko kadha na kadha na kadha na kadha, huyatoa. Mtume kulikuwa na shamba, akienda akinywa maji katika ile shamba, shamba lenye mazao la mmoja kati ya masahaba wake Mtume alayhi salatu wassalam, akaja akaelezwa kuhusu pepo, na badali utakachokipeana hapa huko kwa Mwenyezi Mungu, shamba lile alilipeana likawa ni sadaka yake kwa watu wasiojiweza. Na ndiyo utaona yoyote aliyeeka misingi ya kutoa, baba ameanza msingi wa kutoa, mama ameanza msingi wa kutoa, kiongozi wa familia ameanza misingi ya kupeana, kusaidia. Mutakaokuja mukikata hiyo misingi, Mwenyezi Mungu huteremsha balaa, huteremsha adhabu. Leo kuna familia nyingi ambazo kwamba zilikuwa ni familia za kujiweza, lakini alipokufa yule mtu mzima wao, watoto walipokuja kushika uongozi wakaenda kinyume na alivyokuwa akiyaendesha mambo yule mtu mzima wao, mara ukasikia kampuni zimeshuka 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 mpaka zikafa na zikafilia mbali. Nini? Kuna misingi muhimu yule mzee alikuwa ameiweka, misingi ya kusaidia. Kuna nyumba ilikuwa kila ukiingia hiyo nyumba wewe kula utakula utakacho na utakula shibe yako. Mtu mzee mwenyewe ameweka ni uradi wake. Ukipikwa ndani ya nyumba kama ni asubuhi, basi mmeamua kupika chapati nyinyi, hamtopika za mfuko mmoja za familia, mtapika mifuko minne. Umealika watu, wasema la, sijaalika mtu, lakini najua watu watakuja. Saa 6 kukipikwa si kilo 1.5 yenu, hapana, kutapikwa kilo 5. Amealika watu, la, ajua kuna watu watakuja. Na jioni pia hivyo hivyo. Na naam, nyumba yake ikawa haiishi wageni, wakitoka hao wameingia hao, na wala hawatukani wala hawasimangi wala hawaambii hamna kwenu, nendeni mkale kwenu. Wale huja, yule atakula na mwingine hula mpaka akabeba akaenda zake. Mzee alipokufa, watoto wakasema, ha, sasa mtaona baba ameshaondoka, kama mtakuja kula bure hapa. Kumbe kule kutoa kwa yule mzee wao ndio Mwenyezi Mungu alikuwa yazifungua zile riziki katika ile familia, sababu kuna riziki za waja ziko mikononi mwa waja.
Wanakuja kula pale, Mwenyezi Mungu akamfungulia yule mzee. Walipokata ule uzi wa kusaidia, Mwenyezi Mungu riziki za wale waliokuwa wakipata pale alizikata pale, zikawa haziingii tena kwa wale watoto, zikaenda sehemu nyingine, kwa sababu lazima watu waishi. Inna balawnahum kama balawna ashab aljanna. Katika Suratul Qalam, Mola Subhanahu wa Ta'ala tutolea kisa cha watu wa shamba, kisema tuliwaonja wao kama tulivyowaonja wale wenye shamba. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, waliapa wale watu kwamba tutakwenda tulivune shamba asubuhi mapema. Baba yao alikuwa na uradi, shamba likishakuwa mazao yametimia na tayari yataka kuvunwa, hunadi mtaa mzima, maskini jamani, siku yenu ni kesho. Yeye haendi kutukua hata tunda moja, huambia maskini, ingieni na kapu zenu, ingieni na ndoo zenu, mwenye kapu, mwenye ndoo, mwenye pakacha, kila mmoja aingie kwa kiasi cha uwezo wake kubeba. Huja maskini wakabeba watakacho, kitakachobakia yule mzee ndo atakuwa na familia yake, na ndiyo maisha yake mazima kayoishi hivyo. Kila miaka mazao yakikamilika, kwanza ni maskini waje wachukue. Watoto wakawa lile jambo la wakera, kila wakikaa waudhika, kwa nini tupate tabu katika kupanda, tupate tabu kwenye kuliandaa shamba, tupate tabu kwenye kumwaga maji, tupate tabu kwenye kuangalia mimea, mpaka leo mimea itimie, baba awaambie masikini waje watoe watakavyo wao. Hata sikuwaambia jamani, angalau ndizi mbili mbili, angalau waambie basi chungwa tatu tatu, angalau waambie angalau mkungu mmoja mmoja wa ndizi. Yani baba huwaambia twaeni mtakavyo, kisha kitakachobakia kiwe ni ndizi iliyooza, ni chungwa haijaiva, ni ndizi ambayo kwamba haijakamilika kuiva, hicho ndio chetu sisi. Ikawa nayo ile katika nyoyo zao. Baba alipotangulia mbele za haki, watoto wakaapa. Mwenyezi Mungu atuambia inna balawnahum, tumewaonda wao, kama balawna ashab aljanna, kama tulivyowaonda wale waliokuwa na shamba. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, walipoapa ya kwamba watakwenda kulivuna nyakati za asubuhi. Ile siku ambayo maskini watakuja asubuhi, wao watarauka waende mapema, maskini wakifika wakose kitu, wasipate kitu. Wala yastathnun. Qur'ani yatuambia fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Jibrili akatumwa akaenda akalitia moto shamba lote. Ile nia yao mbaya kwa kuwata misingi ya baba yao, Mwenyezi Mungu Jibrili nenda akalitia moto ile shamba. Fa asbahat kasarim, ile shamba likama kama vile tange, jua tange mahali palipotemwa temwa alafu pakachomwa jeusi. Basi fatanadau musbihin, asubuhi wakaamka wakaanza kuitana, anighdu ala harthikum, nendeni katika shamba lenu, in kuntum sarimin, ikiwa nyinyi ni wavunaji. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakatoka asubuhi huku wananong'onezana, alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, leo hakuna maskini kuingia kwenye shamba letu. Walikwenda, walipoliona lile shamba, kwamba falamma raauha, walipoliona lile shamba, qalu, walisema inna ladhallun, tumepotea sisi, hili si shamba letu, tumekuja jana jioni, mikungu ya ndizi ilikuwa yaning'inia, chungwa zimejaa mpaka zagusa chini, mzabibu zimejaa, mitende imesheheni, tumeingia hili shamba kumechomeka kila kitu. Hapana, hili si shamba letu. Qala awsatuhum, yule mwenye akili wao angalau aliwaambia, jamani, alam aqul lakum laula tusabbihun, mimi sikuambia jamani, bal nahnu mahrumun, tumekoseshwa. Maana hili shamba ni letu lile, lakini tushakoseshwa, tushanyimwa na Mola. Sasa kuna mienendo ambayo ikiwekwa na watu wazima katika maisha, hakikisheni mienendo ile watoto mwaiendeleza kwa thamani yoyote, labda uwe ni mwenendo ambao ni mwenendo mbaya, ni mwenendo wa ushirikina. Kuna ngoma sijui za mwaka, lazima mama apigiwe ngoma, watu waje wapandishane majini, wengine wanwe damu mbichi, mtu atinde mbuzi na meno. Ikiwa kuna mwenendo huo, basi ukate, na utakuwa umekata jambo la haki kukatwa. Lakini jambo la kheri babako alikuwa akifanya kila mwaka, akihakikisha ya kwamba kuna siku moja ya Ramadhani lazima aalike hata kama watu 10, iendeleze baba akiondoka ulimwenguni. Huwezi jua siri ya mafanikio yenu iko hapo kwenye hiyo sadaka ya mzee wenu ambapo kwamba huitoa kila mwaka. Usidharau kwa sababu ankosa akili. La, wewe ndio umekosa akili.
Usidharau kwa sababu pesa yake ilikuwa haina kazi. Wewe ndio pesa yako haina kazi. Babako pesa yake ilikuwa na kazi, na alikuwa hana kazi, hana lolote afanyalo, maskini. Ana vijibiashara viwili vitatu, na alikuwa ataweza kila Ramadhani watu watakuja, ni siku fulani maalumu, ni Ramadhani 12, Ramadhani 25, Ramadhani 27, watu watakuja, watakula watakacho, waondoke waende zao, na hana chochote. Na hata inawezekana pengine hawatafuti haswani watoto wake, angalau muchangie hiyo iftar. Lakini leo ukiambiwa kwamba mambo gani mzee naye kwenda kulishalisha watu, watu wana kazi zao, watu wafanya kazi wale bure tu. Nyinyi ngojeni baba afe, mtajua nyinyi. Baba atakufa na ndio mambo yatakatika. Wa aqimi salata, Mtume asema simamishe, Mwenyezi Mungu asema simamisheni sala, tarafai nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayiat, yale mema mnaokwenda kuyafanya ndio ambayo kwamba huwaondoshea maovu mliokwenda kuyatenda. Fanya maovu, hakikisha wafanya haraka jema, ili angalau lifutwe lile ovu ambalo kwamba umetangulia kulifanya. Usidharau ndugu yangu Muislamu matendo, hata likiwa ni dogo, tenda. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, mtu asidharau wema wowote katika kutenda jambo lolote, hatta an talqa akhaka biwajhin taliqin au biwajhin taliq. Katika hadithi Mtume asema hata kule kumkuta ndugu yako na uso wa bashasha pia ni katika wema, usilidharau hilo. Unajua kuna watu kumzoea ni vigumu, kwa sababu sura kile ukimwona ni stone face, ameikunja. Sasa utakumuuliza hali washindikana, huyu nimuulize hali gani mwenye hali yake iko hivi, namuulizaje hali? Unajua mara nyingine unaweza kumwona bosi ile kucheka ikawa ndio mfungua mlango, watu wamuuliza shida zake. Sasa akaona mimi huu mlango wa kucheka cheka na kuweka smiling face ndio wanafanyikazi watakuja kunizoea vibaya. Ikawa kila ukimwona bosi abusan kamtarira, kunja uso, taki mazoea. Yeye ni kazi kazi, mshahara kuchelewa haina shida, lakini chelewe kuja kazini. Mshahara utakwenda mpaka tarehe 10, hiyo kwake si shida, lakini chelewa kuja kazini. Mbona umechelewa? Wewe mbona wachelewa kutulipa? Muulize hilo swali, utakuwa umekosa adabu, wewe huna heshima na kazi. Wataka kazi wewe, unataka kazi hapa kwangu, umekuja kunipangia kwenye kazi yangu. Basi ndugu zangu, mtu asidharau wema, lakini katika yote amuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala amkubalie kile ambacho kwamba yuakifanya. Mtume asema katika hadithi, laqad raaitu rajulan yataqallabu fil janna, nimemuona mtu azunguka kule peponi. Huyu mtu azunguka fi shajaratin qata'aha fi dhahri tariqi kanat tu'dhi nnas, kulikuwa na mti tu huko katikati ya ndia wawakera watu katika kupita na kuendeleza habari safari zao, akaenda akaukata ule mti angalau kurahisisha safari za watu. Mtume asema huyu bwana kwa kuukata mti huo nimemuona peponi azunguka. Wewe ikiwa unajua kuzunguka zunguka ugatuzi ukaanza line 1 mpaka line 12 ama line 14, basi kuna mwenzako azunguka peponi kutoka line 1 mpaka line anazojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peponi. Kwa sababu ya nini? Ya mti aloukata uliokuwa ukimuudhi mtu. Leo mtu aweza dungika na mwiba ndiani, badala auondoe akasema mimi nimedungika, ndio yuweka vizuri, auweke vizuri, aufinike finike na mchanga, mwingine akija naye aipate ile ladha ambayo nimeipata mimi. Usidharau wema ndugu yangu Muislamu, hasa tukiwa ndani ya Ramadhani na kujitolea na ibada, lakini kubwa na kubwa zaidi ni kuhakikisha ya kwamba twamtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie yale ambayo kwamba tuyafanya. Na ndiyo utaona mitume alayhi salatu wassalam walikuwa wakikaa wakimuomba Mwenyezi Mungu awakubalie wanaoyatenda. Na miongoni mwa kukubaliwa unayoyatenda ni kutosimulia au kumbughudhi unayemfanyia wema. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Mwenyezi Mungu amekataa ile sadaka unayopeana ukaanza kumsimulia, bana, msimuone mtu fulani yule waishi vizuri, amejua sasa kula pishori ni mimi. Yule bwana alikuwa hali wali, amekuja hapo Mombasa hajui miji, mimi ndo nilomtoa nikampeleka akaona feri na kaaje. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, usiharibu sadaka yako kwa kusimulia wengine kwamba umefanya lile na ukafanya na hili. Hakikisha kwamba kila sadaka ukiwa ya siri ni bora kuliko sadaka kuwa na dhahiri, kwa sababu ikiwa dhahiri ni rahisi ibilisi kukupoteza na kukutoa kwenye dira ya sawa, lakini ikiwa ya siri ni vigumu pia ibilisi kukuathiri na kukuharibia sadaka zako.
Saidina Ibrahim alayhi salam wakati wajenga Al-Kaaba, tuambiwa wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayt, kumbukeni Ibrahim alipokuwa yuanyanyua ile misingi ya nyumba ya Al-Kaaba, wa Ismail, yeye akiwa ni fundi, Ismail akiwa ni kibarua. Ndio utaelewa vizuri tukieleza hivi, akisema nini? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, Mwenyezi Mungu haya tuyafanyayo tukubalie. Nyumba mpaka leo iko, waj'al afidata nasi tahwi ilayhi, jalia nyoyo za watu zipende kule. Kila mmoja apenda kwenda Maka, kila mmoja atamani kwenda Maka. Kule kuiona TV ni tuwasikia raha, tuona mtu mpaka wallpaper yake ameweka Al-Kaaba. Dua ya Saidina Ibrahim alayhi salam, ya Rabbi tukubalie tunachokifanya, uwafanyie watu angalau wapende huku na watu, naam, mpaka kesho mtu atamani kufika viwanja vya Maka, kufika Madina, angalau akaone mahali alipozikwa Mtume alayhi salatu wasalam, akaone nyumba ya Al-Kaaba iliyojengwa Saidina Ibrahim alayhi salam. Lakini walipokuwa wafanya hii kazi walimtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala awakubalie wanachokwenda kukifanya. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfiru llaha inna Allaha ghafurur rahim. Afanye ibada lakini omba kukubaliwa katika kile ambacho kwamba wakifanya. Ndio utaona Mtume katika hadithi yapokelewa, ilikuwa akimaliza sala tu ataleta istighfari mara 33, kisha atasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, mpaka mwisho wa uradi wake ambao kwamba kwa kiutii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu ndani ya Ramadhani na atukubalie matendo yetu nje ya Ramadhani, na tunachokifanya tusisahau kuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atukubalie yale ambayo kwamba tuyafanya katika siku hizi tukufu. Tuondosheni uvivu na tuondosheni ajizi, tujikazeni ndugu zangu, bado siku za kuhesabu. Ijumaa ya leo mpaka Ijumaa inayofuata kwa Ramadhani imeshakutangulia na ishakwenda. Aliyepata atakuwa amepata na aliyekosa ndo amehasirika. Lakini tuzidisheni bidii katika masiku kama haya, na zaidi tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atukubalie yale ambayo kwamba tuyafanya ndani ya siku hizi tukufu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zaki anta khairu man zakkaha anta waliyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.